Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata kama tunaimba tutam, tunamtetea Ruto kama jamii ya Wajaluo, lakini kulingana na hii kesi ya ndugu yetu, kaka yetu, anaitwa Ojwang, apate haki yake, hiyo tu, apate haki yako. Hiyo polisi kama atafungwa afungwe, kama watalipa walipe, kulingana na hiyo kesi. Hata kama tunaimba tu tamu, lakini bila ulimuua huyu jamaa si vizuri, bila alikufa si vizuri, bila ameteseka kwa mkono ya polisi si vizuri. Tuongee tu ukweli, hata kama tuko two term, hatukatai tuko two term, hatukatai tuko kwa serikali, hatukatai tuliwekwa kwa serikali, hatukatai tuliwachwa kwa serikali, lakini kwa justice hapo lazima tusimame na mtu wetu apate haki yake, kwa sababu hakuna mtu ako na right kuchukua maisha ya mtu kwa sababu mtu ako na opinion tofauti na wewe, au kwa sababu mtu amekupinga bila unafanya kazi yako, kwa sababu huyu alipingwa bila anafanya kazi yake na huyo kijana, lakini ameamua kumaliza yeye kiunyama kwa sababu ya power alikuwa nayo. Lagat power ambao ulikuwa nayo kama polisi, power ulikuwa nayo kama binadamu, na ukatumia kwa junior, au umetumia kwa mtu ambaye hana power, au umetumia kwa maskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kama Ojwang atapata justice hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu atapata justice ambao ni kubwa sana, ambao ni chungu sana, ambao nafsi yako itauliwa tena ingizwe tena ukufe tena uuliwe, ndiyo ikuwe kama yake. So all and all, Uhuru Ruto, hata kama tunakusupport, pia huyu kijana wetu Justice Ojwang, kama pia wangekuwa watu wazuri wangemaliza hii kesi out of the court, walipane tu, lakini kwa sababu naonekana pande moja kichwa ngumu au pande moja iko na kiburi, wamepelekana kotini. So wacha koti ipeleke mambo yake. Hawa polisi yote waliwashika, au polisi yote hii kesi bana, ikuwe ni polisi ambao walimtoa kwake nyumbani, ikuwe ni polisi ambao walikuwa na yeye kwa cell, walimgonga kwa cell, wote wapate justice au wauliwe. Simple like that. Justice for kifo ni kifo, hakuna njia ingine. Haki ya kifo ni kifo, haki ya kifo ni kifo. Kama uko na huruma unaweza msamea, kama uko na roho kubwa unaweza msamea, kama uko na roho kubwa unaweza msamea, lakini haki ya kifo ni kifo. Kama uko na huruma unaweza lipa fidia, blood money, eh? Simple like that. Lakini haki au justice ya kifo ni kifo, kwa sababu hizo video tumeona, mtu wangu, inauma. Hizo video tumeona inaua, inauma. Kama ofisa wale ambao wameenda wakasoma sheria ya ofisa, wameenda wakasoma rules za polisi, wanakuja wanafanya unyama kama hiyo, wanakuja wanafanya ushetani kama hiyo, wanakuja wanafanya ujambazi kama hiyo. So hao ofisa na wale wakora tofauti ni nini? Hao ofisa na mashababu tofauti ni nini? Hao ofisa na Mungiki tofauti ni nini? Hao ofisa na mataliban tofauti ni nini? Hao mofisa na Al-Qaeda tofauti ni nini? Hao ofisa na majambazi tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Bila walifanyia Ojwang kwa sel, tofauti ni nini? Hata kama tuko two term, lakini hapo walicheza vibaya.